Tukiendelea na taarifa nyingine, takriban majambazi watatu wameuawa huku washukiwa wengine 470 wakitiwa mbaroni na maafisa wa polisi usiku wa kuamkia leo kufuatia operesheni ya polisi ya kuimarisha usalama hapa jijini Nairobi. Takriban maafisa 500 chini ya amri ya mkuu wa polisi kaunti ya Nairobi Benson Kibue walipiga doria katika mitaa kama ile ya Karen, Lang'ata, Kamukunji, Kawangware na hata hapa katikati mwa jiji la Nairobi ili kuwakamata wote wanaojihusisha na uhalifu. Mwanahabari Mohamed Mahmuda aliweza kuandamana na maafisa hao katika operesheni ambazo zinatarajiwa kufanywa kila juma ili kupambana na wahalifu.
Ni operesheni iliyoanza na ilani kali ya kuondoa wahalifu jijini Nairobi. Hali ikawa hii ya mshike mshike. Operesheni iliyotekelezwa na takriban maafisa 500 waliowawinda na kuwakamata wahalifu. Operesheni hiyo inayofahamika kama Usalama Watch inanuia kuwazuia majambazi jijini na mitaa mbalimbali kutekeleza uhalifu, huku vituo vya mabasi vikilengwa hasa kufuatia visa vya majambazi waliojihami kwa bunduki kuvamia abiria katika magari wanamosafiria.
Tumekuwa tukipata lawama kutoka kwa wananchi, wananyang'anywa na vijana, wamama wananyang'anywa vibeti, wanaume wanapigwa geta.
Jamaa huyu alijipata pabaya baada ya maafisa kumshuku kuficha silaha, na msemo wa mwenye nguvu mpishe ukadhihirika pale alipoburutwa kwa nguvu baada ya kudinda kukaguliwa. Walanguzi wa mihadarati vilevile walijipata katika mkono wa sheria, huku jamaa huyu akikiri kutumia na kuendeleza biashara hiyo katikati mwa jiji,
Sasa huwa unajitunga mara ngapi kwa siku?
Nanuanga mara tatu, mara tatu, mara mbili za ile niko mara tatu, mara mbili.
Eh? Mara tatu, mara mbili. Na usipojitunga nini inafanyika?
Sasa siwezi kula, hata siwezi pata usingizi na nasikia hata kama nasikia kuwa mchovu sana.
Huwezi tembea.
wengi wakisalimu amri bila kufahamu nini kinachojiri.
Tukishika doria katika hii tauni yetu, tunajua hata kule nje majambazi wataogopa na watakuwa wanafanya ile kazi yao ya halali, ama wanalala wakijua wakitoka kufanya hiyo uhalifu watakuwa wakishikwa.
Wahalifu waliokuwa na mazoea ya kuwapora wapita njia nyakati za usiku vilevile hawakusazwa. Siku yao ya 40 ilikuwa imewadia. Takriban washukiwa 470 walikamatwa huku wengine wawili wakiuawa kufuatia operesheni hii ya usalama. Huku maelfu ya wakazi wa jiji la Nairobi wanapoelekea nyumbani kupumzika, wasichofahamu ni kwamba giza hili totoro linatoa fursa nzuri kwa majambazi kuwavamia baada ya kuyateka magari wanayosafiria. Lakini je, operesheni kama hizi za maafisa wa polisi zitaimarisha usalama? Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.